Chum basi, chum. Kuja huku, huku mami. Huku.
Hi.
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 Hi. Say hello. Chum. Come here, mama. Where are you going? You're fascinated by yourself. Mm-hmm.
A.
Mm.
B.
Yeah. Hey.
H.
Yeah.
D.
Mm.
D.
Mm. Ah, chum. Chum, daddy. Mommy. Mama. Mommy. Aya. Aya. You don't want to chum, daddy? Chum me. Mommy, here. Uh-huh. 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 You're seeing a beautiful baby. Beautiful baby.
D.
Baby. Baby.
D.
Baby. Mm-hmm. Do you know a very interesting thing?
Mm-hmm.
You see, when I was doing homecoming for Dem wa Facebook, it was on 7th September.
Yes. Yes.
That is why I remember that date very well.
Uh-huh.
I was in Kitale. My daughter was being born in Eldoret.
New dad in town right now. Wow. Meet Obinna's baby. Baby Ellanny's face is here. Yo. Wow. Copyright by the way, hakuna haja ya DNA. Umeona huyu mtoto anafanana na Obinna. But guys, yani Obinna amekuwa hey, wanaume ukapitia. Right now Obinna amedrop. Akona baby mama namba, wacha tuhesabu. Number 4. So akona watoi wangapi? Watoi 5 ambao ni biological. We, tulieni niwapee story, tulieni niwapeleke na mtaratara polepole, msiwe na pupa guys. So if you're new here, like this video, like, share and subscribe, turn on the notification bell for more videos. If you're new here, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much for the support. Yes sir. So guys, vile umeona kwa hiyo video, umeona hiyo ni Obi ana try kubond na mtoto wake, because of course amepeana story pale kwa Carol Sonnie, na bado kama huja watch hiyo interview, go watch it. Kwa sasa hiyo interview yake na Soni, Carol Sonnie, sasa hiyo ndio utaweza kuelewa deep. Nimeona by the way kwa comment section, niwaambia mimi ni mtu kwa kuangalia sana sana comment section, and a lot of people wako like, you know what, see Obinna wewe, Father Abraham, Father Abraham. Guys, wacheni kujudge, na nilikwambia sometimes tusikuwe wa haraka hivi kujudge, tusijudge mtu hivi haraka. Like Obinna ameexplain pale akasema tu vizuri that yeye alipatana na this lady, yes, and after kupatana na yeye wakapanga vile wataanza life, and then wakadecide, you know what, right now hatutaki watoto. Hizo ni maneno za Obinna, mkizitaka kimbiani kwa Soni watch hiyo interview ya 55 minutes video. So Obinna akasema that, you know what, kitu tutafanya, enda eka nini, family planning ya 5 years kwanza, na wakaenda wakaeka na wakadecide, yeah, tusonge tuendelee na maisha. But at some point the lady alibetray Obinna. Kwa nimefika wapi sasa? Wakaenda wakaweka family planning, waendelee na life yao. But this lady akabetray Obinna in this way. Alienda without her knowledge, without his consent and without his knowledge, akaenda akatoa ile family planning. So after umetoa family planning na utumie nini nini, what happens? Jamaa, the lady akapata ball. Then after kupata ball akadisappear kabisa kabisa. Then Obinna was like, ai, kwani nilimkosea nini, nilimfanyia nini? Kumbe after the lady amepata ball, because already alikuwa anajua that Obinna hakuwa anataka mtoto. Maybe the lady alikuwa anataka mtoto but hakuambia kukama. Kulingana na Obinna vile ameexplain, it's like the lady alijua huyu msee hakuwa anataka mtoto, so nikimwambia niko na ball yake, reaction yake ni nini nini, atafeel nimemkosea sana and you know kitu inaweza fanyika. So the lady alidisappear kabisa kabisa, so alipotea na akaenda akapata mtoi, mtoi akagrow. Imagine all that time akajipeleka usi, akatoka akaanza kulea mtoi. Obinna hiyo time yote ajui kitu, yeye ako tu like anashangaanga ni nini ilifanyika kati yake na yeye. Kumbe mtu alishapata ball na akatoroka akaenda akanyamaza. Finally anatoka anakuja kujua that mtoto alishazaliwa. By the way, vile amesema that alijua kuna mtoto after mtoto akiwa 4 months.
So alipata mtoto akiwa 4 months. Imagine amemiss hizo nini zote, yani hiyo nini yote ya kubond na mtoto akiwa kadogo. Sasa hii mtoto akiwa 4 months ndo anakuja kuambiwa that mtoto wako na nasema, oh my God, sorry guys, niko na homa inani. So alikuja kuambiwa na hata the mom si ali break the news, a third party ndio alikuja akamwambia, you know what, uko na mtoto pahali. Unajua na explain hii juu nimeona watu wengi wanaita Obinna Father Abraham, sijui wewe kazi yako ni kufanya nini, but hii nayo walikuwa na plan na walikuwa wamepanga wote kitu wanataka kufanya, but the lady decided to betray Obinna hivyo tu. Like hii point yenyewe nasemanga like, kwani Obinna hana nyota? Mtu anamtaka wasipate watoto na yeye unapata huyu mtu anataka mtoto, cause hapa inaonekana the lady alikuwa anataka mtoto. Ni kwa nini alitoa the family planning? Ni kwa nini? But at least mnaona vile anacheza na ule mtoto vile nini. Hata I think zile rumors zilikuwa zimeanza kutokea that Obinna kuna mtoto. Huu ni ule tu mtoto alikuwa analia kwa background. Na Obinna akakuja akaclear the air akasema that yeye ana nini, ana mtoto. Like Obinna was trying to, kitu ilifanya aseme hiyo kitu. Alikuwa na ameamua tu kukeep mtoto wake away from social media. Unajua social media na pia kitu ingine pia kuprotect brand yake. Hiyo drama vile ilikuwanga imekuja, ange admit that yani ako na mtoto hiyo time. Yo, sasa hii angekuwa mahali pabaya sana sana, cause hiyo time ni rumors tu zilikuwa zinaenea na watu walikuwa wameichukulia, cause hiyo kitu ilianza kutrend like ako na mtoto ni nini. So vile alikuja akasema that ana mtoto, hiyo story ikaishi hapo. Right now imeamka tena na Obinna mwenyewe ndo ameisema break, akapost video akibond na mtoto wake Elani yo. Na sasa I guess kitu ilikuwa inafanya Obinna, mnakumbuka kuna ka clip alikuwa kana trend Obinna, kwa ile clip alikuwa anaambia watoto wake sasa anataka kaboy, ako na wasichana wengi sana na ako tu na boy mmoja, that is Liron, so anatafuta kaboy, hiyo ndo alisema. Yeah, so nimeona watu wengine pia wanauliza ni kwa nini basi Obinna alikuwa amenyamazia hizi story zote. Guys, si mnajua mambo ya social media, matusi nini nini, eh? Na mimi hata nasemanga kitu moja, you guys mnapenda sana kutusi Obinna. Basi if angekuwa ni ule mtu akikuja akamwambia ako na mtoto wake na akatae hivyo, mnamwatakinga, mngekuwa mnamwataki hivyo, mngekuwa mnamwatakaje zaidi hapo ama? Cause me at this point, Obinna kama anaweza manage kulea watoto wake, mimi sioni haja ya watu kushinda wakimtusi. Yes, anaweza lea watoto wake. Yes, kama amelea watoto wenye si wake wake hawezi mshinda. Hata kwa interview alisema hivyo. So wenye mnakujanga kushinda mkimtusi mkimtusi, na kuna watu huku nje wamekimbia, wame run away from their responsibility kulea hata watoto wao, wametoroka, hata wamekana watoto wakisema si wao. Kwa hiyo mtu unapatiwa mtu hayuko hata financially stable, unaweza pata au kuwa ready kupata mtoi, but kama basi you are financially stable unaweza mlea. For Obinna tunaweza sema yeye hakuwa anataka mtoto kulingana na ile story, but juu pesa iko unaweza lea mtoto wake. Na mi kitu one thing I love about Obinna, alisema that yeye hawezi tutulia kwa nyumba and then anasikia tu pale ako na mtoto wake huko, najua anakulaje, anafanya nini. So that is ile time sasa nasemanga this guy deserves his flowers. Yeah, he is one in a million, a caring, a loving, yani yeye haja run away from his responsibilities. Ameamua kulea watoto wake wote wakiwa pamoja, eh? So now bring your reactions, comments pale kwa comment section, mniambie. Nataka tu kwa comment section mniambie hapa katikati ya hii story ni nani mwenye makosa, is it Obinna or the baby mama? For me I feel the baby mama betrayed Obinna kabisa. They walimbetray. They had plans. Ije tu wamesema vizuri wafanye hivi wasipate mtoto mwingine, at least wajipange pange, but the lady akaenda against him and then akadecide, you know what, hata kama basi alikuwa anataka mtoto, si angeambia Obinna basi situkae tu one year and then wapate mtoto basi, kama she was in need of a kid. Maybe kuna watu wako hivyo, mtu pia anataka mtoto, anapiga hesabu miaka 5 itaisha lini, but ange communicate. Sometimes communication inakuwa kitu cha maana sana sana sana. Hawangekosa Njia, hawangekosa kitu ya kufanya. But the fact that alienda akapata ball, akatoa ile family planning, akaenda akapata ball, na to make the matter worse, akaficha Obinna mtoto wake, akamficha hiyo time yote, hiyo 9 months yote, akambeba kwa tumbo, akamzaa, alafu 4 months later, mtoto akiwa 4 months ndo Obinna akakuja kulearn that alikuwa na mtoto yo. You know, sometimes ladies, tuache kutesa wanaume bana. We, hii nayo imeshtua watu wengi. Hii imeshtua watu wengi. Imagine right now, hey, Obinna ako na fourth baby mama right now. Though hatujajua kama their relationship yao imerudi kwa sawa or wamepanga nini nini nini. Atatuambia tu, tutajua with time. But ni poa that Obinna pia alichukua mtoto wake alee. That's all. Kumbe we was right. Ile time tulikuwa tunasema that Obinna ako na mtoto. Mtoto alikuwa analialia ni ule. Mtoto alikuwa anasemekana asikaribishiwe simu asiharibike macho ni ule. Yes. So we were right hiyo time. So wacheni nione maoni yenu kwa comment section, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. And yes, finally Obinna's daughter, Baby Ellanny, umeona face yake. Yeah, congratulations Obinna. New dad in town right now. Yes, so the fact that unapenda watoto wako, hata tukisikia umepata mtoto mwingine, si hatunanga pressure cause tunajuanga of course utawalea, utamlea tu kama wale wengine. So that is it guys. Say something down in the comment section what you feel, what you think about this video, mwenye makosa ni nani, and tupatane guys.